Siku zote changamoto haikimbiwi.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya kwanza nilipopata habari hizo nilishtuka kidogo. Kwanza maana saa nyingine mimi na ni mwenyekiti, saa nyingine tuna masiara yetu.
Yeah.
Unajua mtu wa Unguja. Sasa baadaye akaniambia niko serious. Ni kweli na nataka majibu yao mapema kwa sababu tupo kwenye kikao hapa.
Ndio.
Basi kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni jambo la kushtua kabisa, kwanza halikuwa lipo kwenye akili yangu, lakini kwa kuwa nina taaluma hiyo, nilipowaambia ni kama ni watu wazima, basi labda kuna kitu wamekiona kutoka kwangu, kwa hiyo watataka huduma hii.
Ndio. Ndio.
Basi ndipo tulipoanzia hapo.
Haikuwa ngumu. Kosti, kocha mkuu, kocha mkubwa, kocha wa kudumu, unakuja kuwa kocha wa muda. Haikukusumbua hiyo?
Unajua kuna vitu ambavyo kwanza kama binadamu na mimi kama mwalimu, unajua ni ukweli usiofichika, ni ukweli usiofichika katika timu ambazo ni wa giant katika nchi hii, basi Simba huwezi kuacha kuwataja.
Ndio.
Sasa ikiwa wao wameona kwamba una kitu unaweza ukafanya kwao, basi kaona na mimi pia nije nijaribu, na mimi nionyeshe kile nilichokuwa nacho kukabiliana na changamoto hii. Kuna vitu vingi humo ndani, utajifunza vitu vingi, utakutana na wachezaji wakubwa, wachezaji wengi wenye experience, nawe kama mwalimu basi nafikiri kwa namna moja au nyingine utakuwa umepata kitu. Kwa hiyo nilifikiria sana hilo, nikaongea na familia yangu juu ya hilo, wakaniambia pressure, nikamwambia pressure zinatofautiana rangi tu, lakini hizi hizi hapa kwangu pia vile pana pressure kweli kweli.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa kazi yetu sisi hilo ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba nilikuwa willing kwa kweli kuja kuikabili changamoto. Kwa hiyo naamini kabisa na mimi nitakuwa nimepata kitu na kujifunza kitu kwenye kitu kikubwa kama hichi.
Ndio.
Hilo ndio lilikuwa kubwa.
Baada ya kukutangaza na kukabidhi mikoba rasmi, ukajiunga na timu, ukaja Malawi. Lakini mkiwa Malawi zikazuka taarifa Mgunda hana vyeti. Kwa mantiki hiyo ni kwamba mpango wa Simba wa kumtumia kwenye mechi zake hautawezekana. Umelipata hili. Kwanza unajisikiaje binafsi kuona unaambiwa huna vyeti, lakini usahihi wake ukoje licha kwamba tayari mamlaka za soka nchini zimeshaweka usahihi?
Kwanza niliamini kitu kimoja. Simba ni taasisi kubwa, isingeweza kukurupuka mpaka kunitafuta mimi, na maana kwamba watakuwa wameenda wamefanya uchambuzi yakinifu
Yakinifu.
kwa kina. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba mimi nina sifa gani.
Yeah.
Na hata lilipotokea watu wengi walitaharuki, fanya nini, nikaambia wana haki ya kusema, lakini kibaya ni kusema kitu ambacho hukijui.
Yeah. Ndio.
Kule kwetu Tanga naambia ambiwa. Ambiwa. Sasa wewe umeambiwa nani? Ambiwa. Sasa kwa kuwa nilikuwa na ukweli naujua na usahihi upo, na nimepata simu nyingi sana.
Ndio. Yep. Ndio.
Na bahati mbaya watu wetu nyinyi wa habari mnafanya kazi nzuri mno, lakini wakati mwingine basi hata kubalance story hamtaki, hamwezi.
Yeah.
Juma Mgunda ndio mimi, mnanijua, mnanifahamu, mnanielewa. Sikupata simu hata hii
Moja.
ya kutoka chombo chote cha habari. Bwana Mgunda, kuna 1 2 3. Wewe ndio mhusika mkuu. Hebu tuambie hili likoje? Kaona kwa kuwa sikuulizwa na mimi sijibu.
Ndio.
Tuache wenyewe tu, kwa sababu siku zote nikwambia Bwana Ahmed, jengo hata liwe lina ghorofa 800, siku zote uongo unapanda lifti.
Yeah.
Uongo unapanda lifti, utafika haraka. Ukweli wa jana ngazi. Sasa kwa hiyo utachelewa tu. Hii pressure siku mbili hizi mlizopata, poleni. Lakini nilikuwa naamini mnaelewa na mnajua.
Asante.
Lakini ukweli umefika. Unaona bwana, wale waongo wote kwa mujibu wa hilo tatizo ambalo limefika, basi na mtu akisema uongo na ukweli ukithibitika, kuna haja ya kulumbana?
Hakuna.
Si ukweli ushathibitika? Sasa tatizo liko wapi tena? Lakini kwa hiyo tuangalie kilichoko mbele.
Tunaangalia.
Walikuwa na haki yao, lakini pengine wanatumia haki yao vibaya, hawahoji upande wa pili. Bwana wewe bwana, umeambiwa bwana wewe bwana wewe hichi huna jambo, tuambie bwana, sio ni wewe, hebu tusikie hata kauli yako. Hakuna bwana. Kuna wengine wamesema mpaka wameweza kabisa hana, lakini unakubali tu. Kwenye mchezo wetu wa mpira vitu kosekani, vipo vingi, lakini ninachoshukuru ni kwamba umo umeelewa,
Ndio.
umefahamu na umetambua kwamba Sahihi ni nani. Kwa hiyo hayo tunaacha tu yaendelee. Ni mambo yetu kwenye mpira. Zamani tulikuwa tunasema tuna masantula hiyo ngoma ya mpwita.
Halijakushtua?
Kwa kweli sikushtuka kwa sababu naijua kweli. Kweli naijua. Nashtukaje?
Okay.
Mimi naitwa Juma Ramadhani Mgunda. Sasa ukataja Juma Ramadhani Mgunda nastuka. Labda nistuka ananiita ni nani? Lakini kwamba ni jina lako? Itabidi mfanyie haraka sana mkapata vipimo vya kichwa. Lakini ilitokea walioshtuka ni wale waliokuwa karibu yangu.
Yeah.
Unajua tuna familia, tuna watu wengi.
Ndio.
Na kuna wale ambao kwa wanajua sasa, hii ni vipi? Ambaye siku nini muda utasema. Muda utasema. Na nashukuru muda umesema.
Sawa coach, tuko Malawi na tunakabiliwa na kibarua kigumu siku ya kesho Jumamosi. Wewe ni kocha mkubwa mwenye elimu kubwa na uzoefu mkubwa na umekuwa kwenye mashindano makubwa.
Sababu siku zote changamoto haikimbiwi.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya kwanza nilipopata habari hizo nilishtuka kidogo. Kwanza maana saa nyingine mimi na ni mwenyekiti, saa nyingine tuna masiara yetu.
Yeah.
Unajua mtu Unguja. Maana sasa baadaye akaniambia niko serious. Ni kweli na nataka majibu yao mapema kwa sababu tupo kwenye kikao hapa.
Ndio.
Basi kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni jambo la kushtua kabisa, kwanza halikuwa lipo kwenye akili yangu. Lakini kwa kuwa nina taaluma hiyo, nilipowaambia ni kama ni watu wazima, basi labda kuna kitu wamekiona kutoka kwangu, kwa hiyo watataka huduma hii.
Ndio.
Basi ndipo tulipoanzia hapo.
Haikuwa ngumu. Kosti, kocha mkuu, kocha mkubwa, kocha wa kudumu, unakuja kuwa kocha wa muda. Haikukusumbua hiyo?
Unajua kuna vitu ambavyo kwanza kama binadamu na mimi kama mwalimu, unajua ni ukweli usiofichika, ni ukweli usiofichika katika timu ambazo ni wa giant katika nchi hii, basi Simba huwezi kuacha kuwataja. Sasa ikiwa wao wameona kwamba una kitu unaweza ukafanya kwao, basi kaona na mimi pia nije nijaribu na mimi nionyeshe kile nilichokuwa nacho kukabiliana na changamoto hii. Kuna vitu vingi humo ndani, utajifunza vitu vingi, utakutana na wachezaji wakubwa, wachezaji wengi wenye experience, nawe kama mwalimu basi nafikiri kwa namna moja au nyingine utakuwa umepata kitu. Kwa hiyo nilifikiria sana hilo, nikaongea na familia yangu juu ya hilo, wakaniambia pressure, nikamwambia pressure zinatofautiana rangi tu, lakini hizi hizi hapa kwangu pia vile pana pressure kweli kweli.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa kazi yetu sisi hilo ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba nilikuwa willing kwa kweli.
It's not a game, it's a rich thing.